Kipindi Tanasha Donna anaondoka kutoka hapa nchini Tanzania, wengi wetu tuliamini kwamba mrembo huyo hawezi tena kurudi kutokana na zile skendo ambazo zilikuwa zinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna bwana, huku nyuma ameacha ugomvi mkubwa ambao unaendelea baina yake yeye na Diamond Platnumz. Wengine wakasema kwamba baina yake yeye na Mama Dangote, lakini sio kesi. Wengi tulifananisha hii story na ile ya Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kipindi kila anaachana na Diamond Platnumz, design kama na yeye aliweza kubeba kilicho chake kila kitu, au sio, kutoka hapa Tanzania kuelekea South Africa, ambapo aliweza kuondoka yeye pamoja na watoto wake ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, au sio? Kwa hiyo hata Tanasha Donna alipotoka hapa nchini Tanzania na kurudi Kenya, wengi wetu tuliamini kwamba mrembo huyu na yeye bwana hawezi tena kurudi, na maybe hata Nasibu Junior tusimuone tena kama ambavyo ilivyo kwa wale watoto wa Zarina Hassan, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kila siku tunasikia kwamba watoto hawa wanakuja Tanzania leo, utasikia kwamba watoto hawa wanakuja Tanzania mwezi ujao, lakini hata siku moja hawajawahi kuja, au sio? Kwa hiyo zimeshakuwa tu ni story kwamba watoto wale wanakuja Tanzania, lakini mwisho wa siku hizo story bwana zinaishia pasipojulikana, au sio? Kwa hiyo hata huyu mrembo Tanasha Donna kipindi anatoka hapa nchini Tanzania akiwa na Nasibu Junior, story kama hizo ziliweza kuenea sana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maybe wa Tanzania tunaweza tusimuone tena Nasibu Junior. Moja kati ya watu ambao waliweza kutustusha sana mashabiki kutokana na maswali ambayo walikuwa wanaonekana kuyatunga na kuyauliza kupitia peji zao za Instagram si mwingine bali ni dada yake Diamond Platnumz mpendwa kabisa, Esma Platnumz, au sio? Esma bwana aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye anauliza swali kwamba vipi Tanasha Donna, Nasibu Junior anakuja lini? Mtoto wake Esma Platnumz wa kike ambaye sasa ni kama kaka kwa yule mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior, eti alikuwa anamuulizia yule mtoto na kumuuliza mama yake kwamba mama, nataka kumbeba Nasibu Junior, vipi anarudi lini? Kwa hiyo Esma Platnumz akaamua sasa atumie page yake ya Instagram na kumuuliza Tanasha Donna hilo swali kwamba vipi bwana, Nasibu Junior anakuja lini? Kwa sababu dada yake anamuulizia huku anatamani kumbeba, au na yeye ndo kaondoka mazima? Unaona eh? Esma Platnumz aliweza kuuliza hilo swali kwamba Tanasha Donna vipi kuhusiana na Nasibu Junior, au na yeye kaondoka mazima? Kwa hiyo watu wakaamini kwamba Tanasha Donna bwana kaondoka mazima na huwezi tena kurudi Tanzania, na hata yule mtoto Nasibu Junior huenda naye akawa kama wale watoto wa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kwamba kuwaona hapa nchini Tanzania ni mara moja moja sana, na kama sio mara moja moja huenda wasionekane kabisa. Hayo ndo alikuwa ni maswala au hizo ndo zilikuwa ni stori ambazo zilionekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii enzi hizo. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kimekuja kutushangaza sana sisi mashabiki na kimetuacha midomo wazi ni baada ya Tanasha Donna bwana kurejea tena nchini Tanzania, tena akionekana ni mtu mwenye furaha, mtu ambaye hana shida, hana mgogoro hata kwenye familia ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote, au sio? Kwa hiyo watu bwana design kama wameweza kushangazwa sana, na tena amekuja katika ujio ambao ni wa kushangaza kidogo, kwa sababu amekuja siku ambayo wifi yake ambaye ni Queen Darleen alikuwa anasherehekea yeye kupata mume, au sio? Mume wake ambaye ni Isihaka, anaitwa Isihaka Mutoro, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna ameweza kurejea hapa Tanzania akionekana ni mtu mwenye furaha, akionekana ni mtu ambaye ana amani, ni mtu ambaye yuko fresh kabisa. Watu wakazusha pia hoja kwamba maybe Diamond Platnumz ameamua kumuita Tanasha Donna ili mradi tu afute zile skendo ambazo zilikuwa zinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwafanya watu design kama waweze kuzisahau, lakini ugomvi wao bado uko pale pale. Unaona watu ambavyo bado wanawafuatilia eh. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba 2GETHER bana, design kama unakuwa unatudanganya, design kama unakuwa unatupa stori za uongo. Lakini mimi nikusanue kwamba stori ambazo zinakuwa zinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ndo hizo hizo stori ambazo mimi nakuwa naruka nazo kukusanua wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2GETHER Online. Kwa hiyo amini ninachokwambia, na kama ni stori za uongo basi elewa kabisa kwamba mimi siwezi kufanya hayo mambo, au sio? Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa ni mengi sana. Tanasha Donna kwa sasa hivi yuko hapa Tanzania, design kama amekuja na mtoto wake Nasibu Junior kwa sababu hawezi kuja peke yake, au sio? Japokuwa tumemwona kwenye ile event ya with dada yake Diamond Platnumz ambaye ni wifi yake Tanasha Donna, Queen Darleen, hana mtoto, au sio?
Lakini huwezi kuniambia kwamba bwana eti Tanasha Donna kaja Bongo bila mtoto, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni impossible, au sio? Kwa hiyo tunaamini kwamba mtoto anaye pale na mambo mengine yanaendelea kama kawaida, au sio? Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa nadhani kwamba Tanasha Donna bwana akaondoka kwenda nchini Kenya ndo hata rudi tena nchini Tanzania, basi nadhani hizo fikra ni mwisho wake na zimefika kikomo kabisa, maana mrembo huyu kaweza kurudi tena akiwa ni mtu mwenye furaha, akiwa ni mtu mwenye raha, akiwa ni mtu ambaye hana shida kabisa, au sio? Yaani anaonekana bado anampenda sana Diamond Platnumz. Nikusanue kwamba moja kati ya stori ambazo kwa sasa hivi zinaendelea sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujio wa Diamond Platnumz kutoka Guinea Bissau pamoja na maandalizi yake ambayo kila mmoja anaonekana kushangazwa nayo sana. Maandalizi ambayo Diamond Platnumz kwa sasa hivi anayafanya ya kwenda kufunga miaka 10. Unaona ya kusherehekea kufunga miaka 10 kwenye game la Bongo Flava. Diamond Platnumz alianza mziki 2009 hadi sasa hivi ni 2019, kwa hiyo kuna miaka 10 ambazo zimepita. Kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa nacho ni yale maandalizi ambayo Diamond Platnumz anayafanya. Kwanza ameahidi kwamba atabeba mabehewa mawili ya treni ambayo ataweza kuondoka nayo kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka kule kwao, au sio? Kule Kigoma, kwa sababu ile show anaenda kuifanyia kwenye Lake Tanganyika uwanja, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi anasema kwamba yeye bwana hafanyii tena kwenye maukumbi, bali anafanyia kwenye viwanja, au sio? Ya mauwanja makubwa makubwa, vitu kama vile, basi ndo Diamond Platnumz anakuwa analuka navyo. Kwa hiyo yuko kule sasa hivi anajiandaa kwa hiyo show na vitu kama vile. Sasa watu wengi pia wanatamani kujua, je, ataenda kule na Tanasha Donna au Tanasha Donna baada tu ya kumaliza sherehe au hii party ya Queen Darleen ambapo alikuwa anafanya baada ya yeye kuweza kupata mume, atarudi Kenya au ataelekea na mume wake kwenda kule kwenye kusherehekea kwa pamoja miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye Bongo Flava. Nini comment yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether Online? Unahisi kwamba Tanasha Donna ataenda kule na Diamond Platnumz au zile chokochoko ambazo watu walikuwa zinaonekana kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba zitaendelea kuwa za kweli au kuna nini nyuma ya pazia? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapofanya kusubscribe ita sound mzuri.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of